Karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Oktoba 22 na kichwa cha somo kinasema mlinzi wa kweli wa nyua za hekalu. Na kabla hatujaanza, hebu tupate ombi. Baba Mtakatifu, tunashukuru kwa baraka zako unazotupatia kila siku. Muda huu tunaposoma neno lako na kusikiliza, tusaidie litubadilishe. Katika jina lako Yesu Kristo, amina. Fungu linatoka katika kitabu cha Ufunuo 2 fungu la kwanza. Nalo limeandikwa, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati na vile vinara saba vya dhahabu. Maelezo. Majina ya makanisa saba ni mifano ya kanisa katika vipindi tofauti vya zama za Ukristo. Nambari 7 inaonyesha ukamilifu na ni mfano wa ukweli kuwa ujumbe unahusu kipindi chote hadi mwisho wa wakati, wakati ambapo mifano inatumiwa kufunua hali ya kanisa katika kila kipindi cha historia ya ulimwengu. Kristo anaelezwa kuwa anatembea katikati ya vinara vya dhahabu. Jambo hilo ni mfano wa uhusiano kati ya Kristo na makanisa. Ana mawasiliano ya daima na watu wake. Anaelewa hali yao halisi, anafuatilia utawala wao, utakatifu wao na uaminifu wa kujitoa kwao. Ingawa yeye ni kuhani mkuu na mwombezi katika hekalu la mbinguni, lakini anawakilishwa akitembea huku na huko katikati ya makanisa yake hapa duniani. Kwa umakini usiochoka na ukeshaji usiotetereka, anatufuatilia kwa karibu aone kama kuna taa ya mlinzi wake yoyote inafifia au inazima kabisa. Ikiwa vinara vya taa vitaachwa katika utunzaji wa kibinadamu, ndimi za moto zinazozima zima zingefifia zaidi na hatimaye kuzima kabisa. Lakini yeye ni mlinzi wa kweli katika nyumba ya Bwana, mlinzi wa kweli wa viwanja vya hekalu. Utunzaji wake endelevu na neema yake inayotegemeza ni chimbuko la uzima na nuru. Kristo amewakilishwa akishikilia nyota saba katika mkono wake wa kulia. Hii inatupa uhakika kuwa hakuna kanisa ambalo lina uaminifu kwa amana yake ambayo linahitaji kuogopa kuwa litapotea, kwa kuwa hakuna nyota hata moja ambayo inalindwa na yeye aliye na nguvu zote inaweza kunyofolewa kutoka katika mkono wa Kristo. Maneno haya yanasemwa kwa walimu waliomo kanisani, wale ambao wamepewa dhamana na Mungu wakiwa na majukumu makubwa, pamoja na watumishi wa Mungu ambao inawapasa kufunua upendo wa Kristo. Nyota za mbinguni ziko chini ya udhibiti wake. Anazijaza nuru, anaongoza na kuelekeza mienendo yake. Asipofanya hivyo, zitakuwa nyota zilizoanguka. Ndivyo ilivyo kwa watumishi wake. Wao ni vyombo tu katika mikono yake, na mambo mema yote wanayoyafanya wanafanya kwa nguvu zake. Ikiwa watadumu kumwangalia Baba kama yeye alivyomwangalia Baba, watawezeshwa kuifanya kazi yake. Kwa kadri wanavyomfanya Mungu kuwa tegemeo lao, atawapa mwangaza wake ili wauakisi ulimwenguni. The Acts of Apostles, ukurasa wa 585 na 587. Tafakari zaidi, ni faraja kubwa kiasi gani kujua kuwa Yesu yuko katikati ya kanisa lake licha ya changamoto zake.